Hawezi mjomba, hawezi. Wewe ndio umeshauri. Ndugu zangu, naomba tupige picha kwa utaratibu.
Mashallah, mashallah.
Baada ya zoezi hilo la maziwa, nimkukaribisha sasa injinia.
Na viongozi wa Dar es Salaam Young African wakiwa na Zahoro matelefoni. Kabisa Zahoro matelefoni tupate. Dada zake kabisa. Yes, sasa wanafuata mashallah. Mabruk.
Madada, naomba pale huko.
Mabruk dada yangu. Dada yangu nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono.
Dada zake Hamisa.
Nimeozesha. Ndugu amekabidhi. We unaongea nani? We nani? We ni mpigaji. Madada anakumashallah.
Wamependana na ndio maana wameoana leo, wamependana na ndio maana wamependana na ndio maana wameoana leo, wamependana na ndio maana wamependana na ndio maana. Mashallah. Hamisa anaondoka na mume wake sasa.
Mwenyezi Mungu anakupa kitu kwa wakati. Aliyekushinda kwa kuongea mshinde kwa kukaa kimya.
Itakuwa nyingi sana. Tumeozesha. Naomba niwahakikishie kuna maneno maneno anatembea. Ndugu wa bwana harusi wametoa ridhaa zote. Ukiona mtu anaongea, tambueni kuwa huyo ni mchota upepo. Hatutoi kiki. Hatutoi kiki. Mkataba wa kwanza ameiba. Mkataba wa pili Yanga ikasema tunamlipa mwenyewe Aziz Ki, jasho lina kutoka mshipa unakusimama. Mwizi ni mwizi tu. Kwa hiyo roho inamuuma. Mkataba wa pili hajaona. Anza kutetea habari za wazazi, ndugu wa karibu wametupa baraka zote. Na leo usiku tutawaombea wazazi wake Aziz Ki waliotangulia mbele ya haki, tutawaombea dua. Semeni amin. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna. Dua makbul mama yake Azizi ambaye alitangulia mbele ya haki. Mungu aendelee kumrehemu, aendelee kumlaza mahala pema peponi, ambapo amemwachia ndugu yake ambaye ametoa ridhaa leo kumwozesha, sio yule anayepuyanga puyanga unaandika waraka Instagram. Semeni amin.
Kazi iko sawa.